Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Natumai mko salama. Kwenye makala yangu ya Saudia na Dajjal nilielezea, alafu nikagusia nikasema kuna mfalme wa Saudi Arabia ambaye alipambana na mifumo hii, nitakuja nitaelezea. Sasa imebidi niigusie kidogo kwa sababu ina uhusiano wa kinachoendelea sasa hivi Middle East, na ina majibu ya vitu vingi ambavyo watu wanajiuliza. Kwa nini nchi za Kiarabu haziisaidii Palestina? Kwa nini nchi za Kiarabu haziisaidii Lebanon? Kwa sababu ni Waislamu wenzao, ni Waarabu wenzao. Sasa kuna bwana mmoja anaitwa King Faisal. Ila ili uelewe kilichopelekea mpaka kuuawa kwake na nani aliyemuua na makosa aliyofanya akapelekea mpaka kuuawa kwake, inabidi tuanze kwenye Six Day War. Huyu bwana King Faisal ndo aliweza kuwatingisha Marekani, Zionist Israel na nchi za Ulaya kwa ujumla. Nitagusia vitu kidogo kwa sababu ni story ndefu, lakini nitagusia kidogo. Urefu wa hii story itakuja kwenye platform yetu mpya ambayo inakuja kuanza hivi karibuni ya SnS. Mwaka 1900 nisameheni naumwa. Mwaka 1972, kama nilivyosema, nagusia kiwepesi. Waliweza kuitransform Saudi Arabia kutoka kutokumiliki, yani walikuwa wanamiliki 0% ya Aramco mpaka kuja kumiliki 100% ya Aramco. Mwaka 1973, mwaka wa vita, Anwar Sadat, Egypt na Syria wakaanzisha vita kurudisha maeneo yao ambayo yalichukuliwa na Israeli katika vita vilivyopita. Kulikuwa kuna Mount Sinai, kulikuwa kuna Golan Heights na baadhi ya maeneo mengine, na walikuwa na mafanikio makubwa. Egypt ilirudisha maeneo yake Mount Sinai na kwingineko. Syria vile vile ilichukua maeneo yake. Majeshi ya Israeli yalizidiwa, yakabidi ya retreat, yakarudi nyuma. Israeli ilitengeneza fortification, ngome zote zikawa overrun na Egypt, majeshi ya Egypt, na waliweza kuandaa, kwa sababu yani, najitahidi niwe as brief as possible. Baada ya vita vya mwanzo ambavyo matokeo yake ni kwamba Israeli ilichukua maeneo ya Egypt pamoja na Sinai na nchi nyingine na Syria na nchi nyingine, wakajitahidi sana kukaa mezani ili kurudisha yale maeneo kidiplomasia, ikashindikana. Ya mwisho yalicollapse mwaka 1971. Egypt na Syria wakaanza mipango ya siri kimya kimya, miaka miwili wanajiandaa kwa hivi vita, na walifanya kwa ufanisi mkubwa kiasi kwamba Israel hakujua wala hakushtukia kwamba kuna maandalizi ya kijeshi yanafanyika. Na hata walipo launch hiyo vita ambayo ilikuwa ndo katika siku takatifu kwa Waisraeli ambayo ni Yom Kippur, wakafanikiwa kuchukua maeneo mengi. Inabidi nikurudishe kidogo nyuma ili uelewe ina uhusiano vipi na King Faisal mpaka kuuawa kwake. Israel ilikuwa inapoteza maeneo, na huu ni upande wa historia ambao hauelezwi. Utasikia tu historia jinsi ilivyotengenezwa kwamba Israeli baada ya kushambuliwa wakajipanga, wakarudi, wakashinda, wakachukua maeneo na, lakini kuna baadhi ya taarifa ambazo zinakuwa omitted, na moja ya taarifa ambayo imekuwa omitted kwa muda mrefu sana ili kutengeneza taswira ya superiority ya Israeli ni msaada ambao kwa miaka mingi amekuwa anapewa na Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na nchi zingine. Kwa hiyo Marekani iliingilia kwenye hivi vita na kuiokoa Israeli, Zionist Israel, na kupindua meza. Egypt walikuwa wameshakamata maeneo yao, wamerudisha. Syria the same. Marekani ikaingia na kuwasaidia Israeli, na ndio kilichookoa Israeli. Na kutokana na kwamba hivi vitu watu wamelishwa sana taarifa ambazo hazina facts, hazina ukweli, ni ngumu sana unapomwekea mtu taarifa kama hizi kukubali au kuelewa, kwa sababu anaamini alichokuwa ameaminishwa hapo nyuma. Na siku zote Fuse tunaenda kwa facts and logic. Na kuwekea hii hapa.
Ipo kwenye website ya Marekani wenyewe, State Department ya Marekani. Narudia, hii taarifa iko kwenye State Department, website ya State Department ya Marekani. Nenda kaisome mwenyewe na kugusia tu baadhi ya vitu. Pigia mistari baadhi ya hizi. But only after the United States made a decision to supply the Israel military. Kwamba Israeli, but only, ni pale tu, yani hii inamaanisha kwamba sababu pekee iliyopelekea vita vile kubadilika na kuwa in favor of Israeli was after the United States made a decision to supply the Israel military. Ni pale tu serikali ya Marekani ilipoamua kwenda kuwa supply jeshi la Israeli, na iliwa supply kwa vifaa, vifaru, intelijensia na wanajeshi. Narudia tena, hii wenyewe Marekani ndo wanaosema. During the first few days of the war, iko kwenye State Department, soma mwenyewe, anasema katika siku za mwanzo za vita, Egypt and Syria secured victories in Sinai and in the Golan Heights. Egypt ilipata ushindi kwenye Sinai na Syria ilipata ushindi kwenye Golan Heights, kwa maana kwamba walirudisha maeneo yao, walipata ushindi, secured victories. Egypt forces crossed the Suez Canal. Majeshi ya Egypt yalivuka Suez Canal and overrun. Pigia mstari overrun. Overrun ni kuwazidia kwa wingi, yani kuwafunika kwa ujumla. And overrun the Israel military extensive fortification. Hapa pia tuna read between the line na tunapigia mstari. And overrun the Israel's military extensive fortification. Pigia mstari extensive fortification, kwamba waliweka ngoma kali na kubwa wa Israeli, lakini pamoja na kwamba ni extensive fortification, waliweka ngome kubwa na kali zenye ubora, lakini bado zikawa overrun, zikazidiwa, zikafunikwa. Forcing the Israeli back, ikawalazimu Waisraeli warudi nyuma, wa retreat. The Israeli did not fare better in the Golan Heights. Saiti ya Marekani inaendelea kusema kwamba na Waisraeli pia upande mwingine wa Golan Heights hali ilikuwa ndo hivyo hivyo. Israeli position in the eastern Golan fell to the advancing Syrian army. Ngome na maeneo ya kijeshi ya Israeli yalianguka na kuchukuliwa na jeshi la Syria. With a lack of tanks and manpower, kutokuwa na vifaru na nguvu kazi za watu, Israeli troop had to withdraw from many positions in the southern sector of the Golan Heights. Kwamba walazimika majeshi ya Israeli yakakimbia, yakaondoka Golan Heights pamoja na Sinai. Na ndo hapa ule mstari wa kwanza nilioanza nao, but only after United States made a decision to supply the easiest military. Ndo hapo Marekani kaja kuingia na washirika wake Japan na nchi za Ulaya kuja kuisaidia Israeli. United States after much deliberation decided to intervene. Serikali ya Marekani baada ya kutafakari kwa muda mrefu decided to intervene, ikaamua kuingia on behalf of Israel, on behalf, kwamba ikachukua ikanunua ugomvi, ikasema sasa sisi tunapigana kwa niaba yenu, on behalf of Israel. Huu ndo ukweli ambao watu wengi hawaelezewi kwenye historia, unatolewa. Utasikia kwamba oh, kwenye Yom Kippur watu walijaribu kuwashambulia, lakini baada ya surprise jeshi la Israeli likajipanga likapindua meza. Huo sio ukweli. Ukweli ni ambacho kimeandikwa kwenye site ya Marekani ya State Department, na ninakuwekea hii hapa, soma mwenyewe kwa muda wako. Sikiliza sasa. Israel's refusal to stop fighting after the United Nations ceasefire was in place in October 22 nearly involved the Soviet Union in the military confrontation. Kwamba baada ya Marekani kuingia na kuwasaidia na nchi zingine za Ulaya na kupindua meza, Israeli sasa kwa hasira wakataka waendelee, waingie mpaka Egypt ndani na Syria, na Umoja wa Mataifa ukapitisha amri ya ceasefire. Kumbuka hii ni mwaka 1973, kwa maana kwamba Israeli miaka na miaka na miaka huwa hawaheshimu Umoja wa Mataifa wala sheria za Umoja wa Mataifa. Ceasefire iliyoamuliwa na Umoja wa Mataifa Oktoba 22, na Israeli ikagoma kusikiliza. Na baada ya kupata msaada wa majeshi kutoka nchi za Ulaya na Marekani, wakaendelea. Na hapa ndo mtajua sasa, siku zote wanasema Soviet Union, USSR, Umoja wa Kisoviet, ukasema wasiposimama sisi tunaingia kati kwenye hivi vita, kwa sababu washirika wetu sisi wamevamiwa na wamezidiwa nguvu na Marekani na washirika wao. Kwa maana kwamba hivi vita sio mtu mbili, sio kati ya Egypt na Israel wala Israel na Syria. Sasa hivi imekuwa ni Marekani na washirika wao. Kwa hiyo kama mtaendelea hivi, na sisi Soviet Union tutaingia. Soviet Union threatened to send troops in Egypt to save the Egyptian Third Army from Israel encirclement. The United States went on nuclear alert. Serikali ya Marekani ikaingia kwenye nuclear alert and fearing the situation might escalate into global conflict. Na Marekani kuogopa kwamba hii sasa itageuka itakuwa sasa ni mgogoro wa kidunia, applied pressure on Israeli to obey the ceasefire. Wakalazimisha Israeli waheshimu ceasefire. Sasa hapa kuna mambo kadhaa ya kujifunza. Cha kwanza ni kwamba Marekani anajua kabisa kwamba Mrusi au kipindi kile Msoviet akisema nitafanya kitu nitafanya. Kama vile kwenye vita vya Vietnam, majeshi ya USSR yalipigana na majeshi ya Marekani na washirika wake kwenye vita vya Korea vile, na several times washakutana na wakapigana indirectly. Kwa hiyo Marekani akajua kwamba kama mjamaa akasema huwa hawatanini kweli. Cha kwanza. Cha pili, inamaanisha kwamba hata hivi vita vinavyoendelea sasa hivi vya Israel na Gaza, actually sio vita, mauaji ya halaiki yanayoendelea Gaza, Marekani ana leverage, ana nguvu ya kumlazimisha Israeli aache hivyo vita, ila hajaamua kutumia nguvu hiyo, kwa sababu hapa baada ya Marekani kuona sasa kwamba maslahi yake yeye yako hatarini, akatumia nguvu yake kumlazimisha Israeli amalize vita. Sasa hii ni sehemu ya historia ambayo huwezi kuikuta inaongelewa katika majale ya historia. Ukiangalia utasikia Yom Kippur wa vita vya Yom Kippur na kwamba jinsi Israeli ilivyopindua vita, lakini ukweli wa mambo na details za jinsi mambo yalivyoenda huwa ni tofauti. Na narudia tena, hii ipo kwenye website US Department of State, nenda mwenyewe kasome. Maana yake ni kwamba Israel bila Marekani na washirika wake wa Ulaya hawatoboi, ila wako vizuri sana kutengeneza propaganda kama vile vita vyote na migogoro vyote wao wanashinda kwa ubora wao na sio washirika wao. Juzi tuliona mashambulio ya kwanza ya Iran dhidi ya Israeli. Nusu ya makombora yaliyorushwa na Iran kwenda Israeli yalidunguliwa na Marekani na Ufaransa na Ujerumani na washirika wake, nusu yake. Lakini pamoja na hayo bado yalifika na yakafikia malengo. Juzi mashambulizi ya pili yalifikia malengo na kuharibu baadhi ya maeneo. Tumeona Marekani katuma THAAD, na siku nikipata nafasi nitaiongelea, lakini nakwambia haitosaidia chochote. Huo mfumo wa THAAD uliotumwa na Marekani kwenda Israeli hautosaidia chochote. Huenda nikaiongelea kwenye GPS wiki hii. Zionist Israel ni wazuri wa propaganda, kwa hiyo wametengeneza propaganda kama vile mafanikio yao yote ni kutokana na akili zao na uwezo wao na mipango wao. Nadra wanagusia misaada wanayopewa ili kutengeneza kwamba wao wana nguvu sana. Sasa tunarudi kwa King Faisal, na hapa ndo utaelewa kwa nini niliongelea historia. Wakati nchi zingine za Waarabu walitumia njia ya kijeshi, King Faisal alikuwa very smart. Yeye na waziri wake wa uchumi na mafuta alijua ni kipi kitakachowaumiza zaidi kuliko risasi na mabomu, kipi ambacho kitawaparalyze, kitawapoozesha. Alijua nguvu ya Zionist Israel Ni Marekani na washirika wake. Ukimtuliza Marekani, umeituliza Zionist Israel. Akaiadhibu Marekani na washirika wake kwa kuja kuisaidia Zionist Israel katika vita hivi. Mmoja wa magenius wa Saudi Arabia, huyu mimi namuweka kama analog au mkabala wa Henry Kissinger, the evil genius wa Marekani, anaitwa Zaki Yamani, ambaye ndo alikuwa oil finance minister, ndo aliyekuja na kusimamia hili zoezi. Alichokifanya, akakata mshipa wa damu, akapunguza uzalishaji wa mafuta na kupandisha bei, na iliwaumiza sana Marekani na washirika wake. Bei ilipanda kutoka $3 kwa baro, kwa pipa, mpaka $15 kwa baro, ongezeko la 300%. Ikawa taharuki Marekani na nchi zingine za Ulaya, Marekani, Israel, Japan, UK na nchi zingine, mpaka Marekani akatishia kuivamia kijeshi Saudi Arabia.
As an oil weapon is far more greater than what we did. What we did is
Anasema huyu ni Al-Yamani, waziri wa mafuta na uchumi wa Saudi Arabia. This guy is a genius. Anasema nisameheni kidogo naumwa. Kutumia mafuta kama silaha ina madhara makubwa kuliko kitu kingine chochote ambacho tumewahi kukifanya.
nothing at all.
Anasema mengine yote tuliyofanya si lolote si chochote, nikimaanisha vita na kupigana na kila kitu.
I think we can cut down production to, let's say, 20%.
Anasema mi nadhani tunaweza tukapunguza uzalishaji mpaka 20%, 20%.
Instead of 25%,
Badala ya 25%
it will be 80%.
itakuwa ni 80% tumepunguza.
You think Europe or Japan or the United States can survive with this?
Anasema unadhania Marekani au Ulaya au Japan wanaweza wakasurvive kwa hivi? Hizi ni nchi ambazo zilienda kuisaidia Israeli katika vita vya Yom Kippur.
Maybe the United States, they have their own local supply. They are in a much better position than Europe and Japan.
Anasema huenda Marekani wakawa na akiba yao au supply yao, wao wako kwenye nafasi nzuri, lakini Ulaya na Japani,
But I don't know to what extent Europe and Japan will get together and join the Americans in any kind of measures, because your whole economy will definitely collapse all of a sudden.
anasema sijui Ulaya na Japan wataendelea kuiunga vipi mkono katika sera zake na harakati zake, kwa sababu uchumi wao wote utacollapse. Na hapa ndio kilichoikuta Ulaya katika vita vya Ukraine, baada ya kuiwekea vikwazo Urusi ambao walikuwa wanatumia nishati. Nishati ndio inaendesha uchumi, na uchumi wa Ujerumani ulikuwa ndio uchumi namba 1 Ulaya kwa sababu ya nishati ya Mrusi. Walikuwa wanaipata direct kutoka kwa Mrusi, lakini walikuwa wanaipata kwa bei nzuri. Sasa Nord Stream ilipolipuliwa na Ulaya wakakata kuendelea kupokea nishati ya Mrusi, uchumi wao umeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Na hii nishai kugusia, nilisema kwenye Mastermind, hivi vita kwa Marekani vina sababu kuu mbili, na nitakuja kuongelea huko mbeleni. Siku nikipata nafasi nitaongelea, japokuwa nishagusia. Moja ilikuwa ni mlengo mkuu ilikuwa ni Urusi kumdhoofisha, lakini mlengo mkuu wa pili alikuwa ni Ujerumani katika vita vya Ukraine. Ujerumani alikuwa uchumi wake unakuwa kwa kasi sana na ulikuwa una nguvu sana, na Ujerumani akikuwa na uchumi mwingine wote Ulaya ulikuwa unakuwa na unakuwa dhabiti, kwa maana kwamba utegemezi wa Ulaya kwa Marekani ulikuwa unapungua, na hii ilikuwa ni hatari kwa Marekani, influence yake ilikuwa inapungua. Kwa hiyo moja ya malengo ya hivi vita vya Ukraine ni kuidhoofisha Ujerumani kupitia hivi vita, Na ndio maana Marekani wakalipua Nord Stream na wakaweka vikwazo dhidi ya nishati ya, na hiyo wamefanikiwa. Uchumi wa Ujerumani umeshuka, uchumi wa Ufaransa, Uingereza na nchi zingine nyingi zimeathirika na zimeshuka. Kwa hiyo moja ya malengo yao wamefikia, na ndio hicho alichokuwa anasema huyu mwaka 1970 na kwamba tukikata mafuta uchumi wao utaathirika.
If the Americans are thinking of a military action,
Yani unajua mkiwa na kiongozi ambaye ni smart, maneno peke yake yanaweza kubadilisha outcome. Maneno aliyosema haya naamini ilikuwa ni moja ya nani ambayo ilipelekea kwamba Marekani ajifikirie mara mbili kumvamia Saudi Arabia. Sikia anachokisema, anasema kama Marekani wanafikiria kutuvamia sisi kijeshi,
this is also another possibility.
anasema hii ni possibility nyingine kwamba kuna uwezekano Marekani wakatuvamia kijeshi,
But then this is a suicide.
lakini hii itakuwa ni kujitoa muhanga.
What happens if the US resorts to force and occupies
Because there are some sensitive areas in the oil fields in Saudi Arabia
Sikia anachokisema, kuna sehemu sensitive, hasasi, sehemu nyeti katika viwanja vya mafuta vya Saudi Arabia
which will be immediately blown up.
ambazo zitakuwa immediately blown, vitalipuliwa punde tu Marekani akiamua kutuvamia sisi Saudi Arabia.
by yourself, by your people?
And then, of course,
Anauliza mwandishi wa habari, anauliza na nyinyi wenyewe, kwamba nyinyi wenyewe wa Saudia ndio mtalipua? Jamaa amejibu affirmatively, of course, sisi wenyewe.
of course. And then what will happen is
Anasema alafu nini kitakachotokea?
Europe has to live, and Japan, of course, has
Europe and Japan itabidi waishi
to live without oil from Saudi Arabia for so many years.
bila mafuta kutoka Saudi Arabia kwa miaka mingi.
Because it takes years to repair that. It's not an overnight business. It's not a month or two.
Anasema inachukua miaka mingi kurekebisha na kukarabati hiyo miundombinu. Sio swala ya siku moja wala miezi miwili mitatu, itachukua miaka mingi. Kwa hiyo kwa miaka mingi Marekani na washirika wake hawatakuwa na mafuta kutoka Saudi Arabia, ambaye by this time ndo mzalishaji namba moja wa mafuta duniani.
Now you can imagine what kind of gambling this could be.
Kwa hiyo anasema unaweza ukaangalia kwamba hii ni patapotea kubwa kiasi gani iwapo Marekani atafikiria kutuvamia. Na hii tushai kudiscuss hata GPS. Nakumbuka alikuwa na ndugu yangu Henry, tukawa tuna discuss, tukatasema kwamba sisi tumetengenezewa mazingira ya kuona kwamba sisi ni wahitaji tu kutoka hizi nchi, kwamba sisi hatuna chochote cha kuofa, sisi ndo tunapoteza, na hii ni mentality ya utumwa. Lakini wao pia wana kikubwa zaidi kupoteza kutoka kwetu, na ndo hichi alichokifanya Al-Yamani, kuonesha kwamba wao wana kikubwa cha kupoteza kuliko sisi. Na kwenye makala mengine King Faisal alisema kwamba wakituvamia sisi tutalipua magala yote ya mafuta, visima vyote vya mafuta. Asema sisi ni watu ambao kwa miaka na makarne mengi tumekuwa tunaishi kwa tende na maziwa, tende na maji, tutarudi kule tunaweza tukasurvive, lakini Ulaya hawezi kusurvive. Kwa hiyo ukiwa na mentality ya hii, mtu anaanza kufikiria mara mbili. Lakini ukiwa wewe unaogopa kwamba nani, ndio inawapa sasa leverage upande wa pili. Sasa hapa nakupa perspective nyingine tofauti, na hivi ndio vitu ambavyo Mungu ametujalia hapa wana Fuse. Miaka miwili baadaye, baada ya hili zoezi, Marekani Times Magazine wakamweka King Faisal kama Man of the Year, kwamba mtu bora wa mwaka. Ila tusiposikiliza maandiko daima tutaendelea kudhurika na yataendelea kutukuta yaliyokuta waliotutangulia. Biblia inasema hivi, Ephesians 5:6, let no one deceive you, usiache mtu yoyote akakuhadaa, with empty words, na maneno matupu, for because of such things, kwani kwa sababu ya mambo kama haya, God's wrath comes on those who are disobedient. Ghadhabu ya Mungu inakuja kwa wale ambao si watiifu.
Yeremia 9:16. You live in the midst of deception. Munaishi katikati ya udanganyifu, hadaa. In their deceit they refuse to acknowledge me. Katika hadaa yao wanakataa kunikubali mimi, declares the Lord, anasema Muumba. Na kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitosimama saa, haitosimama yani kiyama. There will be years of deceit, kutakuwa kuna miaka ya udanganyifu, sanawatul khadaa, in which a faithful person will be disbelieved. Yukadhibu fiha al-sadiq, ana mtu mwaminifu anaonekana ni muongo. Wayusaddiku fiha al-kadhib, na muongo ndo anayeaminika. And the insignificant will have say, na watu wa ovyo ndo watakuwa wanasimamia vitu vya watu. Na sasa hivi tunaangalia Marekani wanaogombea wote ni waongo waongo, wote ni watu wa hadaa, yani anadanganya. Alafu uzuri siku hizi kuna internet na kuna historia, alichokidanganya mtu anaweka pale, hapa akasema hivi, kumbe alidanganya hivi, hapa akasema hivi, kumbe ilikuwa hivi. Hii ndo hali ambayo tupo sasa hivi. Na yasema haya kwa sababu tusipo join dots na kujifunza kutoka kwa matukio ya kihistoria, matukio yataendelea kujirudia. Sasa na kurudisha nyuma kidogo kama miaka 20, mwaka 1952 kulikuwa kuna mwamba mmoja anaitwa Muhammad Musaddiq. Unajua, kwa bahati mbaya anaicontrol vyombo vya habari ndo anaicontrol nini watu wasikie. Mgogoro wa Israel na Palestina sasa hivi umetengenezwa kama ulianzia Oktoba 10. Haziongelewi za nyuma, nadra sana kutonaongelea. Mgogoro wote ukiongea utasikia Oktoba ndo inaongelewa, huku nyuma kama imepotezewa. Ukiongelea historia ya Iran inaonekana kama imeanzia mwaka 1979 baada ya mapinduzi ya Khomeini, lakini huku nyuma kuna historia ambayo wanajitahidi sana kuifunika. Kwa hiyo mwaka 1952 Muhammad Musaddiq aliyekuwa waziri mkuu mzalendo wa Iran alifanyiwa hivyo hivyo. Walimweka Times Magazine Man of the Year. Mwaka 1953 CIA na MI6 wakampindua kwa sababu alinationalize oil ya Iran. Nikisema alinationalize, alitaifisha. Unajua kuna neno ukitaifisha watu wanachukulia kama vile ni kunyang'anya, lakini zingatia hili neno taifa, taifisha ni kufanya kitu ambacho ni mali ya taifa hilo, lakini inamilikiwa na wasiokuwa na taifa hilo, na wenye taifa hilo, wenye mali hiyo kiuhalisia hawafaidiki nalo, bali faida ya nchi ambayo sio taifa hilo. Kwa hiyo unaitaifisha ili kuifanya faida ya mali hiyo irudi katika taifa hilo. Kwa hiyo akataifisha mafuta ya Iran, na kipindi hicho watu wengi wasichokijua, Iran ndo alikuwa mzalishaji mkubwa zaidi wa mafuta duniani. Ila mafuta hayo yote yalikuwa yanamilikiwa na Uingereza. Wao walikuwa wanapata takriban 20%, alafu walikuwa hawana access yoyote ya mahesabu yanapigwaje, yanaendaje. Yani kwamba wale siku Uingereza wakiamua tunakupeni hii hapa ndo mnachokipewa. Hamjui mahesabu yametoka barrels ngapi, yamezalishwa kiasi gani, yameuzwa bei gani. Kwa hiyo wakamweka kwenye Times Magazine, alafu wakaja wakampindua. Fast forward mwaka 1975, King Faisal naye wakamweka Man of the Year kwenye Times Magazine. Miezi miwili baadaye wakamuua. Sasa kabla hatujaingia walimuuaje na ni nani alimuua, nataka tuweke nukta, tuweke kituo kwenye hili swala the man of the year. Fuatilia deep state. Wanapomuondoa mtu ambaye ni kizingiti kwao, mara nyingi huwa wanapenda kumparade, kumwanika, na hii inakuwa na lengo la kutuma ujumbe kwa wengine wenye msimamo kama yeye.
JFK, rais wa Marekani, King Faisal, Yasser Arafat, Yitzhak Rabin, Saddam Hussein, Gaddafi, Sinwar, and the list goes on and on and on. Kwamba ujumbe wanaotuma ni kwamba mkifatisha na nyie tutakufanyeni kama tulivyomfanya yeye. Ila kabla ya kumwondoa King Faisal, walihakikisha wamemsainisha dili la petrodola. Na kwa kweli mimi sielewi ilikuwaje King Faisal akasaini dili yeye pamoja na Al-Yemani, kwa sababu they were very smart. I don't know ni kitu gani ambacho walitumia au mbinu gani mpaka kusaini hii, ila that's a story for another time. Na nyuma yake kuna story nzito sana, nitakuja kuielezea mpaka kuja mfumo wa petrodola. John Perkins, natamani sana watu wakasome kitabu hichi, kitabu chake Confession of an Economic Hitman. Natamani sana watu waende wakasome kitabu cha huyu bwana John Perkins. Marekani baada ya kutingishwa na kudhalilishwa na kupigishwa magoti na King Faisal, ikabidi wabuni njia ya kuzuia ili lisijirudie tena. Wakaja na mbinu. Saudia alipigwa loki ya kibabe sana. Sikiliza hii.
70s, OPEC didn't like what we were doing in Israel. Same old story.
Anasema kwenye miaka ya 70 OPEC, ambao asilimia kubwa ni nchi za Kiarabu, hawakupenda tulichokuwa tunakifanya Israel, kwa maana kwamba tulikuwa tunaisaidia Israeli dhidi ya nchi za Waarabu.
And so they cut off our oil supplies.
Kwa hiyo wakakata oil supply.
So some of you will remember these long lines at the gas stations. And we feared we were going to have another depression like the 1929 Depression.
Na anasema mnakumbuka wengi wenu kwamba kulikuwa kuna mafoleni marefu kwenye vituo vya mafuta, na wengine walihofia kwamba kutakuwa kuna mdidimio wa uchumi kama Great Depression ya 1920s huko.
And so the U.S. Treasury Department came to me and other economic hitmen and said,
Wizara ya Fedha ya Marekani ikamfuata huyu pamoja na wataalamu wengine ambao ni wataalamu wa kiuchumi, uchumi wa giza, dark economy,
listen, we can't allow OPEC to blackmail us anymore.
kwamba wakawafuata wakamwambia hatuwezi kuruhusu OPEC izidi kutushika rihani sisi,
You guys got to come up with a plan so this will never happen again.
njooni na mpango kwamba hii isirudie tena.
We knew that that plan had to involve Saudi Arabia because it had more oil than anybody else.
Kwa hiyo tulijua mpango lazima uhusishe Saudi Arabia kwa sababu wao ndo wana mafuta kuliko mtu mwingine yoyote.
And it also, the House of Saud, the royal family, was corrupt and corruptible.
Sasa sikia haya maneno, na kwamba ufalme wa Saudi Arabia was corrupt, ulikuwa ni mafisadi, and corruptible, kwamba walikuwa unaweza ufisadi unaweza ukawaingia na ukawaharibu.
The long version is explained in the book, but the short version of what we did, the deal we finally struck with the House of Saud, was a deal
Sasa anaelezea walichokifanya. Sikia mtiririko,
whereby they would return almost all the money they made from selling oil to the United States,
kwamba watarudisha hela zote ambazo wamezipata kwa kutuuzia sisi mafuta, yani Marekani. Zote hizo hela walizozipata zitarudi Marekani. Sijui unaelewa? Saudia anamuuzia Marekani mafuta, Marekani anampa hela Msuudia, Msuudia anazichukua hizo hela zote anazipeleka tena Marekani
invested in U.S. government securities.
kwenda kuziwekeza katika security za investment za Kimarekani.
The U.S. Treasury Department would use the interest from those securities, which over the years has amounted to trillions of dollars,
Na Wizara ya Kifedha ya Marekani itatumia interest, riba iliyopatikana kwa hizo hela ambazo ni za Saudia zimewekwa katika Marekani, ambao baada ya miaka zilifikia trillions of dollars.
to hire U.S. companies to westernize Saudi Arabia.
Serikali ya Marekani itatumia hela za Saudia ambazo ziko kwao kuajiri makampuni ya Kimarekani kwenda kuifanya Saudia iwe nchi ya kimagharibi.
Je, si tunaona kinachotokea maconcert, si tunaona na majengo, si tunaona harakati za kuifanya Saudi Arabia itoke kwenye nchi ambayo ina kwenye taswira yake kwamba ni nchi inaongozwa kidini, lakini iwe ni nchi ya kisekula, nchi ya kimagharibi. Marekani haimiliki mafuta, ni ya Saudi Arabia. Wao wana dola ambayo ni fiat currency. Saudia ili auze mafuta inabidi auze kwa dola ya Marekani. Kwa hiyo atauza kwa Marekani na nchi nyingine yoyote atakayeuzia. Hela atakazozipata zinachukuliwa zinawekwa Marekani. Alafu Marekani anachukua interest ya hiyo hela, anafanyia anachokitaka na kingine anaenda kuitengenezea Saudia. Umeona mchezo ulivyo? Kwa hiyo kwa ufupi, uchumi wa Saudi Arabia umetegwa, umekamatika katika uchumi wa Marekani. Kwa hiyo sisi tutawapa security, sisi tutawapa silaha, sisi tutawapa miundombinu, sisi tutawapa teknolojia. Unajua DJ Sma na wana Fuse huwa hatukurupuki wala hatuendi kwa mihemuko. Wa wana Fuse walio makini kwa kiasi kikubwa sana, nimeongelea anguko la dola, nimeongelea master plan ya Putin kuiangusha dola. Mimi kwa kiasi kikubwa sana ndo niliintroduce BRICS watu waifahamu. Wakati tunaanza na Fuse na uchambuzi na vitu kama hivi, watu walikuwa hawajui BRICS ni kitu gani, watu walikuwa hawajui Minsk Agreement ni kitu gani, watu walikuwa hamjui Colonel Doug McGregor, Scott Ritter, Colonel McAllister na wengine wengi. Kwa kiasi kikubwa sana Fuse ilifanya kwa introduce mpaka leo hii watu wanawajua. Ukija kwenye issue ya petrodola na issue ya BRICS ambayo sasa hivi ipo Kazan, kuna mkutano unaendelea sasa hivi Kazan, Urusi. Kwa wanaofuatilia, ilipotangazwa kuexpire mkataba wa petrodola, sikuwahi kuiongelea. Wengi wachambuzi walidandia na kuiongelea, ndo wakasema ndo mwisho sijui nini na nini, ndo mkataba umeexpire na bla bla bla, ila mimi sikuwahi kuiongelea kwa sababu nilijua haya ni mazingaombwe. Kwa jinsi mfumo wa petrodola ulivyotengenezwa ni kwamba unajua huwa kuna kitu kinaitwa pressure points. Huwa wana tabia kwamba unaona hii watanielewa zaidi wajenzi. Wajenzi wanapojenga ukuta huwa wanaacha nafasi kati ya panel mbili au kola mbili, wanaweka nguzo mbili ambazo ziko pamoja lakini hazijashikana. Hii wanaacha makusudi kwamba inapotokea pressure, badala ya ukuta mzima kuathirika, inakuwa inatoa nafasi ule ukuta kucheza kidogo, ila kutokuathiri ukuta mzima na kutokuanguka. Wataalamu wa ujenzi nadhani mnaweza mkaja muka comment hapa chini. Fuatilia ukuta unapojengwa, huwa hauunganishi wote. Utakuta kuna kola mbili alafu kuna breathers, wanaacha nafasi. Kuna kola mbili wanaacha breathing points. Kwa hiyo walichokifanya Marekani, waliweka same thing, ni kama breathing points, kwamba baada ya miaka 50 unaweza ukauza mafuta yako kwa currency yoyote, lakini ambacho hawajakisema ni hivi: you can sell in any currency, unaweza ukauza kwa sarafu yoyote, but then ila convert it into US dollar when you deposit. Ukishaiuza, kabla ya kuideposit, kabla ya kuiwakilisha, inabidi uibadilishe iwe kwenye US dollar. Kwa hiyo ni mazingaombwe. Unauza kwa yen, unauza kwa rubo, unauza kwa chochote unachokinani, ila ukitaka kudeposit inabidi iwe ni dollar. Kumbuka wao ndo wana control Swift. Kumbuka wao ndo wana control mifumo ya ulipaji. Kwa hiyo hii ni mazingaombwe, utauza uza, utadanganywa kidogo. Of course ina madhara kwa sababu tofauti na uuzaji ungekuwa 100% dollar, lakini hii ni danganya toto. Watu wanadanganywa kwamba okay, lakini in reality utauza kwa nani yoyote. Ukitaka kudeposit unaideposit in dollars. Hii ilivyotoka mimi hata sikuiongelea, niliiacha nikasema ngoja niache, nitakuja kuiongelea siku za mbeleni. Na kama nilivyosema kwenye makala ya Saudia na Dajjal, nitakuja kumuongelea King Faisal, na leo nimemgusia. Nitakuja kuongelea na huu mchakato mzima wa mpaka uundwaji wa petrodola. Sasa somo la msingi kwenye mauaji ya King Faisal. Cha kwanza, huwezi ukapigana na adui alafu unakula chakula chake. King Faisal aliuawa na nephew yake, binamu yake, ambaye alikuwa anasoma Marekani. Kwa hiyo wewe unasema unapambana na Marekani wakati watoto wenu mnawapeleka Marekani waende wakasome. Alipofika Marekani alikuwa teja. Na mimi binafsi, akili yangu, haya ni maoni yangu binafsi, naamini Marekani walimfanya teja makusudi na walimpa demo fulani wa Kimarekani kwa ajili ya hiyo shughuli ili waweze kumcontrol. Na kwa bahati mbaya watu wengi hawajui, lakini sisi ambao tunafuatilia sana hivi vitu, kuna mind control. Kuna watu wanaweza kucontrol akili za watu wakakubrainwash either psychologically au chemically, wakakupa madawa ambayo yanakubrainwash. Wakamtumia nephew wake ambaye alikuwa anasoma Marekani, akaja akampiga risasi live usoni, point blank, risasi kama nne ya usoni, ya shingoni, ya kifuani, and that was the end of King Faisal. Ameenda kutana na Mungu wake, malipo yake yako kwa Mungu wake. Sasa kuna kitu ambacho pia kingine unatakiwa ujue. Watu wa aina hii kama kina Yemani na King Faisal huwezi kuwarubuni kwa sababu hawaogopi kupoteza. Njia pekee ni kuwaua tu. Sikiliza swali, utaelewa ninachokwambia.
Could you cut your production down to 80% and still survive economically?
Yes, sir. You know what will happen then?
Anaulizwa, je, unaweza ukapunguza uzalishaji wako mpaka 80% na ukaweza kusurvive kiuchumi? Kwa sababu kama ulikuwa ukitoa 100% unapata let's say bilioni 10. Ina maana ukipunguza mpaka ukabakia na 20% utakuwa unapata milioni ngapi? 20% ni milioni 200. Je, utasurvive kiuchumi? Sikia majibu ya mtu mwenye akili.
The barrel of crude, instead of being sold at, let's say, $3.50 or $4 from Ras Tanura, Saudi Arabia, it will be sold at $15 or $20. As a matter
Anasema ndiyo, a barrel of oil, pipa la mafuta, badala ya kuuzwa kwa $3 litauzwa kwa $15 mpaka 20.
of fact, we'll get more income from a 20% production than from our present level of production.
Anasema yani, as a matter of fact, kwa uhalisia tutapata hela nyingi zaidi kwa kuzalisha kidogo kuliko tunachokipata sasa hivi. Kwa hiyo tuchukulie barrel moja inauzwa $3, unapunguza kwa 20%, unauza kwa 15. That is almost 500%, ongezeko la 500%. Kwa hiyo unazalisha kidogo afu unapata kikubwa. Sasa watu wa hivi they're very powerful na ni ngumu sana kuwarubuni.
Law of supply and demand.
Afu sikia kamalizia ni kwa piga mkuki, law of supply and demand. Na siku si nyingi nchi zetu za Afrika tulikuwa na kiongozi wa hivi. Ukifuatilia Afrika, viongozi wote ambao walikuwa hawarubuniki, wazalendo, waliuawa. Naomba nisaidie mwana Fuse, andika kwenye comment section viongozi wazalendo kwanza wa Kiafrika na nchi yoyote duniani ambao walikuwa wazalendo na hawarubuniki, ambao waliuawa kwa sababu ya kupambania maslahi ya taifa lao. Several times nimesema asilimia kubwa ya viongozi wa Kiarabu ni wanafiki. Kama kweli wanataka kulazimisha vita viishe vya Gaza na Lebanon, wakate mafuta kama ilivyo kwa Faisal. Faisal alikata mafuta na ikatokea bonge la taharuki. Nimeongelea kwamba Erdogan anaongelea kuhusu Israeli na kwamba Netanyahu ni kama Hitler na anatakiwa azuiwe, na wakati mafuta yanayoenda kwa Israeli yanapitia kwake Uturuki. Kama ni kweli, si hayafunge? Nchi za Kiarabu ni wanunuzi wakuu wa silaha kutoka Israeli. Asilimia 24 ya silaha za kivita za Kiisraeli zinanunuliwa na nchi za Kiarabu. Sasa jiulize, unafikiri Israeli ataruhusu hizo silaha kwanza ziweze kumshambulia? Cha kwanza. Cha pili, kama ni mabomu au silaha au nini, kama waliweza kutegesha mabomu kwenye pagers na walkie-talkie na kuzilipua, inamaanisha wanaweza wakafanya the same kwa nchi za Kiarabu ambazo zimenunua mabomu na vifaa vingine vya kivita kutoka Israeli, wanaweza wakazilipua kama walivyofanya kwenye walkie-talkie. Na isitoshe, taarifa ambazo zipo, imesemekana kuna nchi za Kiarabu ambazo zina supply silaha kwenda Israeli. Kwa hiyo njia ya kuweza kumaliza vita vipo na vishai kufanyiwa kazi na vikafanya kazi vikawa effective, lakini unasikia watu wanaongea tu. Angalia nchi ambazo kuna nchi Latin America zimekata kabisa uhusiano wa kidiplomasia na Israeli kwa sababu ya mauaji ya halaiki yanayofanywa Gaza. Ndani ya siku 17 wameua Wapalestina 614. Kuna video ambayo inasambaa kwenye Jabalia jinsi walivyofanya ukatili wa kuua watu. Kabla hapo tuliona wagonjwa wako wametundikiwa drip, wanaungua moto kutokana na mashambulizi ya Israeli. Na moja ya vitu ambavyo wanasema ni kwamba Hamas wamejificha pale, Hizbullah wamejificha pale. CNN na BBC wameenda kuhakikisha baadhi ya hizi sehemu na wamekuja na ripoti kwamba sio kweli kwamba Hizbullah wako maeneo hayo. Kwa hiyo hii ni kijisababu cha kuweza kutekeleza mauaji yao na ukatili wao. Hichi kitendawili ni kizito sana. Spain, Ufaransa, nchi ambazo sio za Kiislamu wala za Kiarabu, zimeitisha EU isitishe kuipa Israel silaha. Ila Waarabu, Waislamu wenzao, umeshasikia kauli za hivi? Umesikia nchi yoyote kati ya hizi zikisitisha uhusiano wa kidiplomasia na Israeli? Kwa hiyo ukija ukiangalia reality na yanachoongelewa ni vitu viwili tofauti. Ila kiongozi ambaye aliweza kuwatingisha katika njia ambayo ilikuwa ni effective ni King Faisal. Nimegusia kidogo, kuna makala mengine ambayo nayaandaa kwa ajili ya platform mpya, na hapa kati nilikuwa naumwa kidogo, alhamdulillah na naendelea vizuri, tunapambana. Ila kama mnavyojua kwamba uendeshaji wa hivi vipindi nao ni gharama, support yenu ni muhimu. Naomba tuendelee kusupport. Namba hii hapa. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section.
And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wanafuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse Discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section.
Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.